Hivi Mama Mwita, hivi shida ni nini? Ni kwamba ulivyokondeana hivyo na akili nazo zimekonda au ni nini sasa? Hivi kweli wewe kunipiga mikwara eti unaniambia si utanifanyeje, si mwili unawasha. Sasa kwa mfano wewe utanifanyeje sasa? Kwa sababu afya yenyewe hauna. Na ulivyo hivyo Mama Mwita, yaani mkwara uendani kabisa na mwili wako. Si unanielewa Mama Mwita? Aya, kwa mfano unaweza kanifanyeje sasa nisipoondoka? Utie yenye mkono, utanifanyeje?
Yaani Baba Mwita, nakwambia utievyange mkono mura. Yaani wanione hivi, endelea kusemeko tu kwamba na kamwili kangu si nimekondeana nimefanyeje. Baba Mwita, naweza nikaruka hapa nikakukunja kunja, nikakufinyanga finyanga nikakuweka kwenye mkoba Baba Mwita. Si unanielewa? Kwa kama huna cha kufanya, ni vyema tu kageukepo ukasepa, uniache. Si unanielewa Baba Mwita?
Yaani Mama Mwita, wewe hiyo inakusumbua sio swaumu. Hiyo ni njaa Mama Mwita. Hivi kweli na kamwili kako unafikiria tu kwamba kuna siku takuja unifanyeje? Yaani kwamba ni yaani mimi wewe nifinge uniweke kwenye mkoba. Mbona kama ni vice versa? Kwa sababu na wewe ulivyo mkuki hivyo, nikikukamata yani wewe nikichoma chini unaendeko kabisa. Yaani hamna haja hata kukuchimbia, nikikuchoma chini na ulivyo kama mkuki. Yaani unaendeko chini moja kwa moja.
Fyenyeke. Baba Mwita, naweza nikarukepo nikakuchefyanga kichwa mpaka ukakumbukepo ulikozaliwa kwenye hospitali ulikozaliwa Baba Mwita. Nakuomba kabisa uchefyenge. Fyenyeke mambo ilitisenke. Yaani nakwambia hapa nimeshavurugwa Baba Mwita. Ni mara mia tu uniache. Yaani kama huna cha maana cha msingi, ni mara mia tu kageuka karudi ulipokwenda Baba Mwita. Sawa? Yaani sasa hivi nishavurugwa Baba Mwita.
Hebu punguzepo kelele bana. Unasumbua majirani wamelareko huko, waanze kusina makelele yako tafikiri chizi. Uvurugwe mara ngapi? Yaani wewe ni kama vile umerogwa. Umerogwa na uvurugwe na nani sasa? Hebu punguzepo kelele. Alafu sijui kwa nini watu wembamba mnakuaga mna masauti, mna kelele, mnakuwa mna fujo, alafu nguvu hakuna. Yaani Mama Mwita, sikiliza Mama Mwita. Kwanza ni chungu cha ngapi Mama Mwita? Maana hapa nimesha sahau.
Shenyeke mama. Chungu cha ngapi si ni wewe umefunga? Sasa wewe mtu unakuaje umefunga alafu hujui ni chungu cha ngapi? Sasa wewe umefunga au umebadilisha tu ratiba ya kula? Nakwambia wewe hata huu mfungo umetumia tu njia kwa sababu ya ubahili wako. Ukaona tu hapa hapa ubadilishe tu, ubane budget na ubahili wako ili uchukulie tu kisingizio cha kwamba umefunga. Mimi najua kabisa ni ubahili wako. Sasa kama umefunga kwa nini ukumbuke ni chungu cha ngapi? Shenyeke.
Mama Mwita, upele umepata mkunaji mura. Sasa Romi, nilikuja hapa sikutaka kuja tugombane. Nilikuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Leo ninataka angalau nikutoe hofu sasa mke wangu. Tuachane na kila siku tunagombana, mishipa inakutoka na ulivyo mwembamba sasa na mishipa ikutoke. Unakuwa kama vile sijui uyoga uliokauka. Lakini sasa tuachane nayo. Nataka angalau leo nikutoe hata out nikupeleke sehemu nzuri kafuturu mke wangu. Maana sio kila siku tu tunagombana. Nimeona tu leo angalau tu niwe chini, mambo mengine yaendelee.
Tata mura mirembe. Yaani dunia itapinduka. Yaani wewe nitoe auti wewe na ubahili wako ulionao. Nitakunya mafungu mafungu kutoka hapa hadi Kenya.
Tata mura mirembe. Takunya mafungu hapa hadi Kenya. Huyu ni mwanamke na makiwanda cha nani?
Kwanza huyo mzee ambaye nilikwambia ambaye anaendesha kikao cha wanaume ambaye juzi ametoka kwenye taasisi ya usajili, amesajili hicho kikao, sasa hivi ni umoja, inaitwa UWABATA, Umoja wa Wanaume Bahili Tanzania. Kwa sasa hivi yule mzee sasa hivi ndo watu na hivi wamepata mwitikio mzuri kwa sababu mzee anawapa madini ya kutosha. Kwa nimesikia sikia watu sasa hivi wanaongezeka kwenye huo umoja wao. Mzee anawapa madini ya kutosha nini vitu vya maana. Kwa sababu naona sasa hivi mzee ana trend kweli kweli. Yule mzee ana trend.
Umesema nini? Utawaba, UWABATA, umoja wa bahili wanaume nini? Umesemaje hapo Kimwaga?
Ni UWABATA, UWABATA, Umoja wa Wanaume Bahili Tanzania. Shida ni kwamba masikio yako utafikiri nyungo zilizokufa, utafikiri masikio yameshenyetwa. Wewe unasikia vizuri mtu anapokuwa anaongea. Shida mtu anaongea una wengi maruerue tu huko, unawaza nini, unawaza nini? Au ndo unamwaza Chiku alivyo kwamba alivyokuambia nenda kucheza na matunguli huko na wewe ushachanganyikiwa sasa hivi, si ndio?
Wewe nawe kelele, mshenzi nini? Ushapata cha kukomalia sasa. Kwa unaona ndo kitu cha kuanza kunishambulia nacho hiki.
Kwani kunielekeza vizuri tu kuniambia kwamba ni hivi, shida ni nini na wewe? Unakuwa na miwani afu akili inapishana na uvaaji wa miwani. Hasa ndo kitu cha kwanza kunishambulia, sijui masikio yameshenyetwa wapi? Kama mtu hajaelewa kitu tunamuelewesha. Ukimwaga wapi wewe?
Na matusi yamo kumbe. Yaani mimi huwa nafikiri tu ni kawaida ndugu yangu. Kwa ndo umepaniki sasa. Sasa sikiliza nikwambie sasa ndugu yangu. Unapokuwa hujui kitu, mtu akikuelekeza, haijalishi anakufokea, anakufanyeje. Wewe ndio utulie tuli. Utafika kama umeona daktari amekuja na sindano kubwa. Yaani unatakiwa utulie, mtu akuelekeze vizuri. So unaelekezwa na unanitukana. Aya, kwa mfano hapa na mimi ni panic. Niache kukupa taarifa zake nitulie. Aya, faida inakuwa ni ya nani na hasara ya nani sasa?
Upaniki umpanikie nani sasa? Umpanikie nani na kuuliza? Na hapo utasema, usipotaka utasema, ukitaka utasema. Haya, twende kazi. Tuachane kwanza na huo utumbo. Haya, mzee huyu anapatikana wapi? Maana huyu mzee ni mtu wa maana. Kama ameweza kwenda kujisajili, maana serikali inamtambua. Kwa moja kwa moja huyu mzee sio mtu wa kawaida. Ni rasmi kabisa, yani dunia inamtambua kwa anachokifanya. Kwa nataka nijue anapatikana wapi na mimi nikajiunge.
Kumbe mbwai mbwai. Aya, sijui.
Ilikaa jinga. Umesusa. Kwa hiyo umesusa unamsusia nani sasa? Yaani rafiki yangu nikajua na akili. Kwa umesusa kweli sasa?
Hii Baba Kalunde. Sasa ndo nini sasa? Kwa hiyo tunakaa hivi tunanuniana tuma mnuno, tunahunjiana masura, mwisho wa siku hapa tumezeeka, unataka tuendelee kuzeeka mara 60 yake. He? Sasa si tuongee sasa kwamba hapa tunafanyeje? Maana ukikaa kimya hivyo na mimi nikikaa kimya, mtoto wetu huyu ndo atakayeharibikiwa, sio sisi Baba Kalunde. Kwa hapa nataka tuongee, hatutaki kununiana wala kugombana, kupigana mikwala. Tujaribu tu kuongea hapa. Bwana wane. Maana hapo mtoto tukimnani hivi, mambo yatakuwa magumu gete.
Sasa kama we mtu unachokisema unakipindua, kila nikisema unakipindua, maana yake nini sasa? Nimekwambia kwamba hapa huyu Kalunde tumtafutie kijana mwenye ng'ombe. Tajiri tajiri mwenye ng'ombe wengi, tumuozeshe. Umepindua unasema oh, sijui kihambia sijui kana kiburi kina nini. Kwa hiyo unaonekana kama vile, kwa hiyo nataka mimi ndo nikaite nionekana kama vile mimi ni dikteta sasa. Kwamba hii kitu ini Mama Kalunde, yani kama ndivyo sivyo ndivyo ilivyo, basi nitaamua mwenyewe. Sina cha kutisikasi, acha nituliage nitulize makichwa.
Sasa Baba Kalunde, shida ni kwamba, yani sio kwamba mimi nakukatalia, ila huyu mtoto nadhani unamjua vizuri, aking'ang'aniaga jambo lake. Ingine Baba Kalunde, zama za saizi ni matofauti. Mtoto anaweza akaenda akashtaki huko, matatizo yakatuijia sisi. Alafu kingine ulisema unataka yule Jose uende ukamshenyende ukamfanyeje. Kuna maserikali Baba Kalunde, utaenda utafilimba kuyafilimba huko, watakuja hapa utaleta matatizo Baba Kalunde. Ndio maana mimi sitaki kukurupuka, yaani tupunguze mamkurupuko Baba Kalunde.
Hii la Karolo, Mama Kalunde, nikwambie tu hakuna cha serikali kunigusa wala kunifanyia jekete. Yaani tena huu mji unakuwa na uangalia hii. Kuanzia Kisesa kwenda huko mpaka Mkuyuni, kwenda mpaka wapi huko Nyegezi kona, mpaka si Marimbe huko, kote huko mpaka Maswea mawapi, mimi wananijua. Yaani nakwambia kunigusa hakuna. Na huu mji upo kiganjani. Nakwambia Kalunde, tena Mama Kalunde, hakuna kunigusa gete.
Hii Baba Kalunde, tena kama serikali polisi wasikie, wanadinyaga. Ukija kujaa kwenye mfumo hata kudinya. Hii wasikiage tu. Wewe semaga tu, oh, wanakujuaga si wapi huko, wapi huko, lakini ukija kujaa mtu kati, Baba Kalunde watakudinya. Yaani utadinywa mpaka utasahau kabisa umesaliwa wapi. Wewe ongea tu. Mimi nakwambia ukija kujaa kwenye mamfumo yao Baba Kalunde, utanyoosha mwenyewe maelezo.